Amini nawaambieni, mambo ya sasa si kama ya zamani. Naona vijana mmeacha kuimba kwaya, mko bize kuimba mapiano. Chini wanamani. Nimesikia habari wa dada mmeacha kuipenda sauti ya baba aliye juu, mko bize kuipenda sauti ya Jaiva. Awe. Nimewazumu wana Yanga, naona mioyo yao inawaza kwa nini nyinyi hamuogopi. Lakini nimewazumu wana Simba, naona mioyo yao inawaza ubaya ubwela. Nimezumu kule juu, nimeona wanywaji wanawaza kamnyweso. Huko mioyo yao ikiimba furaha kulewa na marafiki. Amini naambieni, mkinywa kunyweni kistaarabu, maana imeandikwa haiuzi chini ya umri wa miaka 18. Nikikuzumu DJ King, naona umeniletea salafu ya fedha. Mwalimu, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Chapa hii ya fedha shilingi 200 ina chapa ya mnyama gani? Simba. Ina chapa ya mnyama gani? Hii fedha inanichanganya. Chapa ya Yanga iko wapi? Kuna mtu mwenye noti ya shilingi 10,000 hapo? Ah, bosi. Ah, barikiwe na Bwana. Kwenye noti ya shilingi 10,000 kuna alama mnyama gani? Tembo. Kuna alama mnyama gani? Kwa jinsi gani mnavyowapenda wanyama hata mmeamua kuwaweka kwenye noti? Kwa kuwa wanyama waliumbwa na Baba aliye juu, basi acha shilingi 10,000 hii niichukue ili kutunza kumbukumbu. Nimewazumu vijana wa Kitisi, kuanzia leo hamtaishi Kitisi, mtaishi Mji Mwema. Mwalimu, unaweza kuchagua wanafunzi wako? Ndio, namuona DJ G, namuona DJ King. Kuanzia leo hautaitwa DJ King, utaitwa Filipo. Utaitwa Filipo. Ah, asante. Imeandikwa kwa nguvu ya buku unaweza ukashinda biko. Acha nitunze. DJ G, DJ King, kuanzia leo utaitwa Filipo. Utaacha kupiga mapiano, utapiga nyimbo za dini. Shika. Eli ninyi wenye njaa, kwa maana mtashiba, ila sio hapa, mtashiba majumbani kwenu. Eli ninyi mnaocheka sasa, kwa maana mtaongeza siku za kuishi na kusahau madeni yote ya vikoba na marejesho. Lakini baada ya show kuisha, mtaendelea kudaiwa. Mtu akikunyang'anya mali yako usimtake akurudishie. Imeandikwa, aliye na fedha mbili amgawie yule asiyekuwa nacho. Mwalimu, itakuwaje mtu akikunyang'anya mke wako? Kwani imeandikwa nini katika Kumbukumbu la Torati? Apigwe mawe mpaka kifo. Basi fanyeni hivyo. Mmesahau Alikiba aliimba mke wa mtu sumu? Kama vile Baba anavyowadai ninyi mtende yaliyo mema, vivyo hivyo hata Vodacom haitaacha kuwadai ninyi nyote mliokopa songesha na nipige tafu. Na mkitumiwa SMS mnazifuta. Ah, bosi. Mbona una mashaka mioyoni mwako?
Bila shaka mnasemezana, mwalimu mbona amesikitika? Amini nawaambieni, nimezumu gerezani Marekani, nimemwona Didi. Haya mambo hayafai kabisa. Naona watu mnanong'onezana, mbona mwalimu kavua kanzu? Amini naambieni, tumetoka Agano la Kale tumeingia Agano Jipya. Asante DJ. Asante jamani. Blaza. Namna hiyo. Amini naambieni, ombeni nanyi mtapewa. Ya kwanza bosi. Asante ise. Blaza. Barikiwa na Bwana. Namna hiyo. Imeandikwa zingatia maokoto. Kwani mlisahau Mario aliimba? Roho wa Bwana awe pamoja nanyi. Ama hakika Makambaku mnaopiga mwingi kweli kweli.
Pyo. Mwalimu, mbona kama unaotea?
Ndio.
Unaweza ukatupigia sauti ya Magufuli?
Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha haya. Makambaku mnaopiga mwingi kweli kweli. Lakini pia nimeona na wadada mko vizuri kweli kweli.
Sasa kuna ile moja ngumu sana ya mzee wetu yule mzee Magari yule. Huwa anacheza cheza movie, bongo movie yule. Mzee Magari yule. Ile unaweza ukapiga ile. Hiyo Magufuli ile kila mtu anaweza hiyo. Ile.
Beni Jacobo, wakati nasema kamata mainda ulikuwa wapi wewe? Kucheka tu, kutunza.
Sasa wewe Master Voice unataka kushindikana. Nipigie hii ya mwisho kabisa kama utaiweza. Ukiiweza hii wewe ni mwamba. Master Voice.
Yeah.
Ile movie ya Sultani ile. Piga ile kwanza ile kwenye movie ya Sultani ile. Piga tuone. Piga tuone. Ile uwezi. Uwezi.
Palgali, karibu keti.